Qala la taghdab, mlango unaofuata la taghdab, usikasirike. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, nipokelewa kutoka kwa Abu Huraira anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba bwana mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, laysa ash-shadidu bis-sur'a inma ash-shadidu alladhi yamliku nafsahu 'inda al-ghadab, muttafaqun alayhi. Laysa ash-shadidu bis-sur'a, si mwenye nguvu yule ambaye anapambana kwa maguvu yake na kuwaangusha watu, huyo si mwenye nguvu. Laysa ash-shadidu bis-sur'a, shadid mwenye nguvu si yule ambaye anashindana kwa maguvu aliyokuwa nayo akawadondosha na kuwaangusha watu. Innama shadidu, hakika si vinginevyo mwenye nguvu wa kweli, alladhi yamliku nafsahu, ni yule mwenye kuweza kuimiliki na kuizuia nafsi yake, inda alghadabi, wakati wa kughadhibika, akapambana nayo, akapambana na nafsi yake, akaishinda nafsi, huyu ndio mwenye nguvu. Lakini yule mwenye miraba minne ambaye anawaangusha watu kwa nguvu zake, huyo hana nguvu wa kweli. Mwenye nguvu ya kweli ni yule ambaye yamliku nafsahu, anaimiliki na kuishinda nafsi yake, inda alghadab, wakati wa kughadhibika. Na mfano wa hadithi hii imekuja hadith kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu kwamba bwana mmoja alikuja kwa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah ausini, ewe Mtume wa Allah niusie. Mtume akamwambia, la taghdab, usikasirike. Faraddada mirara, akarudia mara nyingine, niusie. Mtume akamwambia, la taghdab, niusie, la taghdab. Faraddada mirara, akarudia mara kwa mara, usikasirike, usiwe na ghadab, usiwe na ghadab. Hadithi hii ni muhimu katika mlango wa kutengeneza akhlaqi za watu na kuzitakasa nafsi zao. Pamoja na udogo wake hadithi hii, lakin jalilul qadar, ina hadhi kubwa mno ndani yake humu. Kwanza kuna mashru'iyya talab alwasiya min alalim, ni sharia mtu kuomba wasia kutoka kwa mtu alim na mtu mwenye fadhila, ya imma kumuomba usia katika jambo la watu la jumla, au kumuomba usia katika jambo binafsi. Na wengi katika masalafu walikuwa wakiyafanya hayo. Katika faida nyingine juu ya ghadab, kwamba ghadab imekusanya shari zote, shari zote ziko katika kughadhibika. Alghadab jima'u sharri kulli, ni mjumuiko wa shari zote, mpaka wakathubutu baadhi ya masalaf kusema alghadab miftahu kulli shar, ghadab ni ufunguo wa kila shari, kila shari ufunguo wake ni kughadhibika, kama alivyosema Jaafar bin Muhammad rahimahullah. Na aliambiwa mwanazuoni Abdullah ibn al-Mubarak al-Marwazi rahimahullah ta'ala, ajmi' lana husna al-khuluq, tukusanyie utuambie maneno yanayohusu tabia njema, tupe maneno yatakayokusanya tabia njema. Akasema tarkul ghadab, ni kuacha kughadhibika. Maneno yake yalikuwa ni haya tu, tarkul ghadab, kuacha kughadhibika. Na ghadab min aqbahi al-akhlaq as-sayyi'a, kama kuna tabia mbaya kabisa miongoni mwazo ni ghadab, kwa sababu li'annahu yukhriju al-mar'u an tabi'atihi al-insaniyya, ghadab inamtoa mtu katika umbile lake la kibinadamu na kumpeleka katika umbile la kinyama. Wayahmiluhu ala irtikabi tasarrufatin sayyi'a, ghadab ndiyo inayompelekea huyu mwanadamu au huyu mtu kutenda matendo maovu, mina sabbi, kama vile kutukana, wadani na kulaani, washatmi, wadharbi na kupiga, wal-i'tida na kufanya uadui, wa itlaf na kuharibu, watalaq na kumpa talaka mke, bal rubbama, bali huenda waliyadhu billah, talaffuz bialfadh tujibu ridda, mtu akatamka maneno ambayo yanapelekea kuritadi kwake, yanawajibisha kuritadi kwake. Ghadhabu hiyo min al-akhlaqi as-sayyi'a, katika tabia mbaya kabisa ni ghadhab, inampelekea mtu kuyatenda yote haya. Mtu akamwacha mkewe kwa sababu ya ghadhab, mtu akamtukana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ya ghadhab. Yuko bwana mmoja katika matukio yaliyotokea Dar es Salaam, Mashababu nawafahamu wamezozana na wazee kuhusiana na msikiti, baada ya kuwa uongozi umechaguliwa mpya na waumini wa msikiti, kama vile ambavyo zinaelekeza taratibu zao wenyewe za Rita na kwingineko. Kwa mzee muasisi wa msikiti akawa yuko na mashabab katika hii sijui ni taasisi ya Rita kwenye mambo ya sheria. Wakaongea vijana wakamwambia, sisi pale tunaeneza sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akaropoka kwa ghadhabu yule mzee, wewe Muhammad kajenga yeye, wewe Muhammad ndiye aliyejenga msikiti, msikiti nimeujenga mimi. Yani Muhammad bwana Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Hii ni kufuru. Lakini ghadhab ndiyo ambayo imempelekea yule mzee akasema hayo. Na ghadhab zina athari mbaya au ina athari mbaya kwa mtu mmoja mmoja na kwa mujitamaa na jamii kwa ujumla. Mambo mangapi yamekatwa, misaada mingapi imekatwa kwa sababu ya watu kughadhibika? Vita vingapi vimepiganwa kwa sababu watu walighadhibika? Kwa ghadhab ina athari mbaya ala alfardi walmujtama. Na zimekithiri dalili zinazoonyesha fadhila za mtu kujizuia kutokamana na ghadhab. Allah anasema katika sura Al Imran, walkadhimina alghaidh, na wale wenye kuzuia ghadhabu zao, walafina anin nas, na wale wenye kuwasamehe watu, wallahu yuhibbu almuhsinin. Na akasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, man kadhama ghaidha, atakayezuia ghadhabu yake, wa huwa yastati'u an yunafidhahu, ilhali ana uwezo wa kutekeleza, daahu Allahu yawm alqiyama, mtu huyo Allah atamwita siku ya kiyama mbele ya watu, mbele ya viumbe, ala ruusi alkhalaiq, hatta yukhayyirahu ay alhuri sha, ili ampe khiari anataka apewe mahorlaini aina gani. Hii ni fadhila ya yule ambaye anazuia ghadhabu zake, kwamba Allah atamwita siku ya kiyama mbele ya kadamnas, mbele ya khalaiq, mbele ya khalaiq, ampe khiari, amkhiarishe ni wapi katika mahorlaini atakayewataka. Na hadithi ametaja al-Imam Ahmad. Na ghadhabu ambayo imekatazwa kisheria ni ile ambayo mtu anaghadhibika kwa ajili ya kulipiza kisasi kwa nafsi yake. Hii ndiyo ghadhabu inayoharamishwa. Ama akighadhibika mtu kwa ajili ya ghera yake juu ya dini ya Allah tabaraka wa taala, kwa kuwa watu wamepituka mipaka, akaghadhibika kwa hilo, au akaghadhibika kwa ajili ya kujiondolea adha kwenye nafsi yake kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, fahadha ghadab mahmudun shar'a, ghadhabu hii imehimidiwa na imekubaliwa kisharia. Na atakayekuwa na ghadhabu hii, ghadhabu ambayo kwamba ni kwa ajili ya dini ya Allah tabaraka wa taala, analipwa na Allah tabaraka wa taala. Qatiluhum yu'adhibuhum Allahu biaydikum wa yukhzihim wa yansurukum alayhim wa yashfi sudura qaumin mu'minin wa yudhhib ghaidha qulubihim, na aondoe ghaidh, ghadhab iliyopo katika nyoyo zao. Pambaneni nao, Allah atawaadhibu kwa mikono yenu na atawafedhehesha na atakunusuruni nyinyi dhidi yao, na ataponya vifua vya waumini na ataondoa ghaidh iliyopo katika nyoyo zao waumini, wana ghadhab dhidi yao wa makufar. Na amesema Mama Aisha radhiallahu anha, hajawahi kulipiza kisasi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya kosa lililofanywa kwa ajili ya nafsi yake abadan, hajawahi kufanya hivyo, isipokuwa pale inapochupwa mipaka ya Allah tabaraka wa taala, analipiza kisasi kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Na yule ambaye ameghadhibika kwa ghadhabu aliyokuwa nayo asidhani kwamba haandikiwi madhambi. Yuakhadhu shar'a, atachukuliwa kisheria kwa yale yaliyotoka kwake maneno, kwa yale yaliyotoka kwake matendo yaliyokuwa ya haramu, ataadhibiwa na ataandikiwa kwa hayo. Pamoja kwamba wamekhtalifiana wanawazuoni juu ya kutukia talaka. Je, aliyeghadhibika kumtaliki mkewe, talaka hiyo inakubalika? Zimetofautiana hapa kauli za wanawazuoni, kauli nyingi, lakini sahihi ya kauli hizo kwamba talaka yake hiyo aliyoitoa wakati wa kughadhibika kwake itapita, isipokuwa haitopita talaka ya aliyeghadhibika yule ambaye akili yake imefungwa, fi halati inghilaqi aqlihi, katika hali ya kufungika akili yake, ghadhabu yake ikawa ni shadidi, imekuwa kali kwa namna kwamba haelewi yanayomtoka, Huyu ndiye ambaye wanazuoni wanasema talaka yake akitoa haina kazi. Ni yule ambaye ghadhab imepitiliza kwa namna kwamba hajui atendalo, lakini aliyeghadhibika muda wa kuwa bado akili anayo, anajua anachokisema, anajua anachokifanya, huyu atachukuliwa kwa sheria. Haya wameyataja ahlul ilm.